Karibu, leo tuangalie kuhusiana na trigonometry kipande cha compound angle identities. Hapa tutaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapata kuielezea sin kwa mfano ya a jumlisha b. Mfano tuna angle mbili, labda angle ya a tunajumlisha na b kwamba hii inakuwaje, au sin ya a minus b kwamba tutaidefine katika namna ile, the same for nani, for cos. Cosine let's say ya a jumlisha b kwamba tukimdefine inakuwaje definition yake, lakini pia cosine ya a minus nani minus b inakuwaje. Kwa hiyo katika kuprove hivi vitu tutaangalia mchoro ufuatao. Let's say to consider the following diagram. Kwa mfano tuna pembe tatu yetu ile pale, pembe tatu yetu let's say ya kwanza ambayo ni a right angled triangle. Tuchukue pembe tatu yetu ya kwanza ile pale, ambapo katika hapa kuna 90 degrees, lakini hapa tunasema imetengenezwa let's say angle nani, angle A. Kwa let's say hapa tuchukulie ni angle nani, angle A. Na kuna right angle triangle nyingine let's say huku, ambapo tutatafuta hiyo angle nyingine ya pili ambayo itakuwa ni angle B. Kwa hiyo tuchukulie kwamba kuna pembe tatu yetu nyingine hapa ambapo hapa kuna 90 degrees, lakini tunasema angle ambayo imetengenezwa huku ni angle nani, angle B. This is angle B. Kwa hiyo kwenye angle nani, kwenye angle A tuta consider ambayo ni O let's say P to nani, to Q, lakini kwenye angle B tuta consider let's say OP let's say to nani, to R. Tuchukulie hapa herufi yetu ni nani, ni R. Lakini kwenye hii angle yote A jumlisha B, A jumlisha B kwa jumla tutengeneze again right angle triangle nyingine ambayo let's say itatoka kutoka hapa mpaka huku. Let's say tuichukulie this is what, this is T. Tuichukulie ni nani, ni T. Kwa hiyo tutasema sasa vipi tukianza kumdefine A jumlisha B, A jumlisha B sin yake inakuwaje? Sin ya A jumlisha B. Utasema sin ya A jumlisha B ni sawa sana kuchukua opposite tunaangalia hii triangle hii ambayo ni OR nini? ORT. OR nani? ORT. Kwa hiyo tunasema opposite itakuwa ni kutoka mpaka hapa ambayo itakuwa ni sawa sana na RT. Tutagawanya kwa hypotenuse ambayo ni nani? Ni OR. Kwa hiyo tutagawanya kwa nani? Kwa OR. Tuchukulie kwamba hii equation ya ngapi? Equation ya kwanza. The same kwa cos, cos ya A jumlisha B, A jumlisha B itakuwaje? Kwa cos ya A jumlisha B itakuwa ni sawa na adjacent, ambayo adjacent yetu hii ni opposite, maana hapa tumesema hapa kuna 90, adjacent ni hii huko ambayo ni OT. Opposite ilikuwa ni ile pale, adjacent ni OT. Kwa hiyo utachukua ni OT, tutagawanya kwa hypotenuse ambayo the same ni nani? Ni OR. Ni OR. Sasa ichukulie equation itakuwa equation ya ngapi? Ya pili. Then tutarudi kwa kusema kwamba let's say kama hapa kuna 90, hapa kuna A, angle ambayo inakuwa formed hapa itakuwa ni sawa sawa na ngapi? Itakuwa ni A jumlisha 90 jumlisha x ni sawa na 180. Kwa hiyo tukitaka tumpate pale tutasema A jumlisha 90 jumlisha x inakuwa ni sawa sawa na 180. Kwa hiyo tukitaka tutafute thamani ya x, yule anaenda kule 180, 180 kutoa 90 itabaki 90, A akienda kule itakuwa x ni sawa sawa na 90 kutoa A. Kwa hiyo tukimwandika hapa ni sawa sawa na kumwandika 90 kutoa A. Kwa hiyo angle ambayo iko hapa hivi, fute kwenye x, tutasema angle hapa ni nani? Ni 90 minus A. The same itakuwa ndio angle ambayo ina nini inafanania huku, ambayo na yenyewe itakuwa ni 90 kutoa A. Na 90 kutoa A. Kwa hiyo nifute acha uhusiano. Kwa hiyo tutakuja kusema kwamba again angle ambayo inakuwa ina form D huku, kwa mfano tuchukulie let's say ni y, tutasema 90 kutoa A kujumlisha 90 kujumlisha y inakuwa 180. Kwa hiyo tukichukua 90 minus A tukajumlisha na hii angle ya hapa ambayo itakuwa ni 90, tukajumlisha na hii angle ya kule ambayo ni sana y inakuwa ni sawa sana 100 na ngapi? 180. Kwa hiyo 90 na 90 inakuwa 180. Ikienda kule y yetu itakuwa ni sana 180, tutatoa na 180, lakini A ikienda kule itakuwa ni plus nani? Plus A. Kwa hiyo 180 180 inaisha, kwa hiyo y yetu inakuwa ni sawa na nani? Na A. Kwa hiyo tunasema angle ambayo inakuwa ina form D huku inakuwa ni sana na A. Kwa hiyo sasa inaandika hapa angle yetu itakuwa ni sana na A. Kwa hiyo nitafuta hapa, nifute hapa tena hapa. Basi tukija let's say to consider kwa to consider triangle OPQ. Tuko consider tuiangalie triangle OPQ.
OPQ. Kwa hiyo kwenye OPQ let's say tu recall sin ya A inakuwaje na cos ya A au cosine ya A inakuwaje. Kwa hiyo tuki recall sin ya A, sin ya A inakuwa ni sana opposite. Opposite ni urefu kutoka mpaka hapa ambao ni PQ. Tunagawanya kwa hypotenuse ambayo hypotenuse ni this distance ambayo ni nani? Ni OP. Ni OP. Kwa hiyo cross multiplication hapa tunasema PQ inakuwa ni sawa sawa na OP, then tunazidisha na nani? Na sin ya nani? Sin ya A. Lakini tunasema kwamba PQ ni distance ya kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo let's tutengeneze distance nyingine ambayo ije kwenye nani? Ije kwenye hii distance, kwa sababu hapo utakuta kuna RT. RT ni kutoka hapa mpaka hapa. Kwa kama PQ hapa tunayo, tuirudishe kwenye nini? Kwenye hii nini? Uhusiano nini wa distance ya nani? RT, kwamba itakuwaje. Kwa hiyo tukiweka let's say dotted lines hapo, dotted lines hapa, tukiweka let's say N, basi tutasema kwamba PQ na NT wanakuwa wanafanya wanafanana. Kwa hiyo badala ya kuandika PQ hapa tutasema kwamba NT itakuwa ni sawa sawa na PQ ambayo itakuwa ni sawa sawa na OP sin ya what? Sin A. Tuite equation ya tatu. Sasa equation ya ngapi? Ya tatu. Na pia cos ya A kwenye hii triangle yetu, cos ya A itakuwa ni sawa sawa na ukicall cos ya A, cos ya A itakuwa ni sana adjacent, ambapo adjacent ni kutoka mpaka hapa ambapo ni OQ, tunagawanya kwa hypotenuse, ambapo hypotenuse ni urefu ambao ni nini? Ni OP. Kwa hiyo itakuwa ni OP. Kwa hiyo cross multiplication tunasema OQ, ambapo OQ ni kutoka hapa mpaka hapa wote itakuwa ni sawa sawa na OP then cos what? Cos A. Kwa hiyo tuite equation ya ngapi? Equation ya 4. Equation ya 4. Tuje sasa kwenye pia triangle ya huku, triangle ya huku ambayo ni RNP. Consider triangle RNP. Kwa hiyo consider triangle RNP. RNP, let's say cos ya A itakuwa ni sawa sawa na ngapi? Tukianza na cos ya A, cosine ya A, cosine ya A itakuwa ni sawa sawa na hapa kumbuka hapa kuna 90 degrees right angle triangle. Kwa cos itakuwa ni sawa na adjacent ambayo itakuwa ni RN, itakuwa ni sawa na RN, then tunagawanya kwa nani? Kwa hypotenuse ambayo hypotenuse ni RP. Hypotenuse itakuwa ni sawa na RP. Kwa tukizidisha RN itakuwa ni sawa sawa na RP, then cos ya nani? Cos ya A. Equation yetu itakuwa equation ya tano. Equation ya tano. Lakini pia tukirecall sin ya A, sin ya A itakuwa ni sawa sawa na opposite. Opposite ni urefu kutoka mpaka hapa ambao ni NP of hypotenuse. Hypotenuse the same itakuwa ni sana R9 RP, itakuwa ni sana R9 RP. Kwa hiyo cross multiplication tunasema NP itakuwa ni sawa sawa na RP sin ya nani? Sin ya A. Kwa hiyo tuchukulie equation, itakuwa equation ya ngapi? Ya sita. Equation yetu ya ngapi? Ya sita. Lakini pia the last one tutaangalia triangle ORP katika angle ya nani? Ya B, katika hii angle ya huku ambayo ni angle ya B. Kwa hiyo tuta consider ORP. Kwa hiyo tukiconsider triangle ORP, tukianza na sin ya B, sin ya B itakuwa ni sawa na opposite, ambao opposite ni hii side ya huku ambayo ni RP, hypotenuse itakuwa ni OR. Kwa hiyo itakuwa ni RP tukigawanya kwa O nini? OR. Kwa hiyo cross multiplication RP itakuwa ni sawa sawa na OR sin ya nani? Sin ya B. Lakini pia kwa cos ya B, cos ya B itakuwa ni sawa na adjacent, ambayo adjacent ni OP, ambayo hypotenuse inakuwa ni OR. Kwa hiyo itakuwa ni OP tukigawanya kwa nani? Kwa OR. Kwa hiyo cross multiplication nitasema OP itakuwa ni sawa sawa na OR cos ya nani? Cos ya B. Kwa hiyo tarudi sasa kwenye uhusiano wetu wa kwanza, equation yetu ya kwanza ambapo Ambapo tumepewa sin ya A jumlisha B, tumesema ni sawa na RT over OR, lakini tunasema kwamba tukimdefine RT, RT itakuwa ni sawa na umbali wa kutoka mpaka hapa ambao ni RN kwenye RT itakuwa ni sawa na RN tutajumlisha na hapa mpaka hapa ambao ni nani? Ni NT, itakuwa ni NT, lakini tunagawanya kwa nani? Kwa OR ambao ni sawa na RN. RN tumeidefine kutoka kwenye equation ya 5. RN ni sawa na RP cos ya A, kwa hiyo itakuwa ni sawa na RP cos ya A, tunamjumlisha na NT. NT tumeidefine hapa kwenye equation ya 3, ni OP sin ya A. Hii itakuwa ni sawa na OP sin ya A, lakini tunagawanya kwa nani? Kwa OR. Itakuwa ni sawa sawa na RP. Ukimwangalia RP na huyu OP, au tumesha wa define kwamba RP ni nani? RP ni OR sin B. Kwa this is OR sin B tutazidisha na cos ya A, tutajumlisha na OP. OP tumemdefine ni OR cos B. Kwa this itakuwa ni OR cos B, lakini tutazidisha kwa nani? Kwa sin ya nani? Sin ya A. Then tutagawanya kwa nani? Kwa OR. Kwa hiyo inakuwa katika namna hiyo ambapo tunasema OR na OR unaweza ka simplify na OR chini una simplify. Kwa hiyo kitu ambacho tunachoenda kubaki nacho, tunabaki ni sawa sawa na nani? Tunabaki na sin ya B cos ya nani? Cos ya cosine ya A, tuna plus cosine ya B, then sin ya nani? Sin ya A. Na hii ndio tunasema kwamba hii ndio compound angle ya nani? Ya sin, kwamba ukiwa una sin let's say ya A plus B, A plus B itakuwa ni sawa sawa na, tukimrearrange hili itakuwa ni sawa na sin ya A ambayo ni huyo hapa, tunazidisha na nani? Na cosine ya B, tunajumlisha na sin ya B, then tunazidisha na nani? Na cosine ya nani? Ya A. Kwa hiyo hii ndio compound angle ya kufanyaje? Ya kujumlisha. Kama tukiwa tunakutoa, kwa mfano tunasema ni sin let's say ya A minus B. Kwa hiyo tunachoenda kufanya kwamba tuna replace hapa kwenye B tunaweka nani? Tunaweka minus sin. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na sin ya A cos ya negative what? Negative B, tuna plus na sin ya negative ambayo ni negative B, then tuna zidisha na nani? Na cos ya nani? Ya A. Lakini tunasema kwamba cosine ya negative angle ni sawa sawa na positive cosine ya nani? Ya angle. Tunasema ni nini? Ni even function. Na tunajua sin ya negative angle hii ni sawa sawa na negative sin ya nani? Sin ya angle. Kwa hiyo nasema tukimdefine hapa cos ya negative b inakuwa ni positive. Kwa hiyo hapa inabaki tu ni sawa sawa na sin a cosine ya b, then hapa sin ya negative b inakuwa ni sana negative ya sin ya nani? Sin ya b. Kwa hiyo itakuwa ni sin b cosine what? Cosine a. Na huyu ndio itakuwa ni sin ya a kutoa nani? Kutoa b. Kwa hiyo hii ndio itakuwa defined katika nani? Namna ile pale. Lakini tukija kwenye kujumlisha, kwa tutarudi kwenye equation namba 2. Kwa tutarudi kwenye equation yetu namba 2, ambayo equation yetu namba 2, yani copy. Equation namba 2, cosine ya a jumlisha b is equal to OT over OR, lakini OT ni distance ya kutoka hapa mpaka hapa, ambapo tunasema hii distance ya kutoka mpaka hapa itakuwa ni sawasawa na OQ, hii umbali wote huu kutoka hapa mpaka hapa tunatoa na nani? Na umbali wa kutoka hapa nini mpaka hapa, ambao tuna nini? Tunachukua OQ tunatoa na nani? Na TQ, hapa tunapata ni sawasawa na nani? Na OT. Kwa hiyo hichi kitu hapa nikikopi hichi kitu hapa tunasema ni sana ule uhusiano wetu. Nifute hii.
Kwa tunasema ndio hivyo, but tukitaka tumuelezee nani, tumuelezee OT katika huyu hapa tutasema itakuwa ni OQ minus nani minus T nani TQ, OQ minus TQ. Kwa tutasema sin, tutasema cosine ya A plus B, tukidefine hii itakuwa ni sawa sawa na OQ tukiminus TQ, lakini tukigawanya kwa nani? Kwa OR, ambayo OQ tumeipata, OQ ni sawa sawa na OQ ni sawa na OP cos ya A kutoka kwenye equation ya 4, OP cos ya A. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na OP cosine ya A tukiminus TQ tumempata kwamba TQ kutoka mpaka hapa itakuwa ni sawa na NP, TQ itakuwa ni sawa na NP, ambapo NP tumesema itakuwa ni RP sin ya A. Kwa this is RP sin ya A, itakuwa ni RP sin ya A, lakini tunaganya kwa nani? Kwa O nani? OR. Kwa hiyo tukija kumuelezea OP, tumesema kwamba OP ni sawa na nani? Na OR cosine ya B. Hii ni OR cosine ya B, OR cosine ya B tunazidisha na nani? Na cosine ya A minus RP kutoka kwenye this equation tumesema ni OR sin ya B. Kwa hiyo itakuwa ni OR sin ya B tunaizidisha na sin ya A, lakini chini tunakuja kuganya kwa nani? Kwa OR, ambao OR na OR na OR watakuwa simplified. Kwa hiyo tunacho remain tunabaki na cosine ya B, cosine ya A, tuna minus sin ya B, sin ya A. Kwa hiyo tukimandika vizuri kwamba tukiwa tuna cos ya A, cosine ya A jumlisha B, hii itakuwa ni sawa sawa na cosine ya A, cosine ya B tunatoa itakuwa ni sin ya A then sin ya nani? Ya B. Kwa hiyo ndio itakuwa ndo definition ya compound angle ya nani? Ya cosine.